Katikati ya waandishi wa habari mkutano ukiendelea, Juma Lokole amekuja na bango kubwa likisomeka kwamba Kajala amesema hahitaji shobo. Tunafahamu kwamba mkutano huu ulikuwa ni mkutano ambao ulikuwa na lengo kubwa la kumrudisha Kajala nyumbani. Kajala arudi kwa sababu bado Harmonize anampenda, anamhitaji, anamtaka. Ni kitu ambacho kilikuwa kinaendelea siku ya leo. Mwijaku pamoja na Stanbakora waliandaa vizuri tukio na kutengeneza mazingira mazuri, viti vizuri, lakini pia wazee kadhaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba msamaha unakubaliwa. Lakini katikati ya mkutano akaingilia Juma Lokole na bango lake hilo akisema kwamba yeye ametumwa kwa ajili ya kuleta ujumbe kwamba Kajala hahitaji shobo hata kidogo. Sasa unajua nini kilichotokea? Kama bado hujajiunga na sisi, fanya kusubscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itajitokea. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba baada ya Juma Lokole kuleta zile vurugu za hapa na pale, Stanbakora alishindwa kuvumilia, hivyo akaamua kumkabili Juma Lokole, na ni kweli amemkabili na kumkabili, na mwisho wa siku ngumi zikarushwa, wakarusha ngumi za hapa na pale na mpaka kufikia hatua ya kuangushana chini wote wawili, wakati Juma Lokole akikimbia na watu wengine kuwashika ili mwisho wa siku vurugu isiwe kubwa. Lakini tukio limetokea la kushangaza kiukweli, kwa sababu watu walikuwa hawajategemea kwamba litatokea tukio kama hilo, kwa sababu wakati Juma Lokole amekuja pale na kusema kwamba ametumwa na kupewa ujumbe na ujumbe wake akaufikisha, lakini hakuondoka. Alivyoambiwa aondoke hakuondoka, na mwisho wa siku akaanzisha vurugu hadi kulipasua na kuliangusha bango ambalo liliwekwa picha ya Kajala pamoja na Harmonize, kitu ambacho kimeleta sintofahamu kwenye mitandao ya kijamii, wakisema kwamba kama ni kiki ambayo waliandaa, ni kwa nini alipasua bango ambalo huenda wametengeneza kwa gharama kubwa na vitu kama hizo. Sasa kile kitu cha kupasua bango kwa kulipiga teke ndo kitu ambacho kimesababisha Stani kushindwa kuvumilia na hivyo kuamua kurusha ngumi na kumkabili Juma Lokole, ambapo vurugu zimekuwa ni kubwa na hatimaye Juma Lokole kukimbia na kutaka kuingia kwenye gari, lakini bado vurugu zilikuwa ni kubwa kwa sababu Stani alikuwa anamkimbiza na kumpiga mateke, kumwangusha chini mpaka watu wakatokea na kumshika na vitu kama hizo. Ni tukio lililotokea katikati ya mkutano na waandishi wa habari, ambapo lengo la mkutano huu lilikuwa ni lengo la kumwomba msamaha Kajala. Mwijaku aliandaa tukio hili wakiwa na Stani na hatimaye kuita waandishi wa habari na mashabiki wengi wa Harmonize, lengo likiwa wamuombe msamaha, yani kilio chao kisikilizwe, ili mwisho wa siku Kajala arudi nyumbani aendelee kuwa mama mjengo na vitu kama hizo. Lakini kilichotokea ni ngumi zisizokuwa na kipimo. Bila shaka umeshuhudia baadhi ya picha. Sasa cha kufanya tu ni kuweza kutoa maoni yako kuhusiana na hili kitu ambacho amekifanya Juma Lokole kuingilia mkutano ambao Mwijaku aliuandaa kwa lengo la kumwomba msamaha Kajala, ni kitu ambacho kwa upande wako unakichukuliaje? Lakini pia tukio la Stani kuweza kumwattack Juma Lokole baada ya Juma Lokole kuleta zile vurugu na vitu kama hizo, wewe unalichukuliaje? Kwa sababu Juma Lokole ameingilia mkutano wa watu na akaambiwa aondoke, lakini hakuweza kukubali kuondoka, akaendelea kubaki huku akaanzisha vurugu na kupasua bango ambalo walilitengeneza Mwijaku pamoja na Stani kwa lengo la kuomba msamaha wa Kajala. Katika hilo na maoni gani? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Utakuwa umetisha ile kinomanoma.